Kuna kitu kinaitwa compositing ndani ya Blender, ambapo hapa hivi ukija kwenye hizi tabs hizi ambazo workspace walizokuandalia, ukija hapo ukiclick, unaona kuna uwanja wa kufanya compositing. Hii compositing ni kama vile ni post production, ni uwanja wa kufanya post production. Yaani unapokuwa una image au una movie, kitu chochote ambacho ni at least umesha render, maanake unaweza ukaja huku katika post production alafu uka add color, yani mvuto ule muonekano mzuri wa kitu chako. Na katika compositing hapa juu kuna hii hapa inakwambia use node. Ukikatiki haka kuna node mbili zinazotokea. Hizi node moja inajiita kwamba ni render layers pamoja na nyingine ni composite. Hii composite ni kama vile output unapokuwa kule kwenye material node. Lakini hii hapa render layer ni kwamba kile ambacho kipo katika viewport baada ya kukirender kwa kimebebwa katika hii layer hii hapa. Ambapo hapa katikati sasa hapa una uwezo wa kuconnect node kadhaa ambazo zinaweza zikatengeneza muonekano wa hicho kitu ambacho unakitengeneza au unakifanya. Mfano, nikija hapa kwenye layout hapa, alafu nikaja labda hapa kwenye render settings, alafu nika change engine to Cycles, nikaja hapa chini kwenye output settings nikasema kwamba nataka ni render HD ya TV 720, alafu kisha nikabadilisha nini, kila kitu kikawa hivyo hivyo, and then labda samples pia nikazibadilisha katika render settings hapa, nikaja nikabadilisha sample ziwe let's say 10 ili ifanye haraka haraka, and then nika hit F12 kwa ajili ya ku render. Nitakuwa na image yangu hii hapa ambayo imerender haraka haraka kwa Cycles. Lakini nitakapokuja hapa kwenye compositing alafu nika hold control shift na ku click hii node, itatokea node hii inaitwa viewer node. Ukitaka ui add manual, ukitaka ui add mwenyewe uta shift A alafu utaenda kwenye output, kuna hii hapa inaitwa viewer node and then you connect. Lakini simple tu ukiclick, ukihold control shift na ukaclick, unaweza uka add hiyo viewer node. Na kama unavyoona ukiclick tena ina change, yani ina cycle through hizi socket. Kwa hiyo inaenda kwenye depth afu inarudi tena kwenye image ukiwa ume hold control na shift afu una click. So yeah, muonekano ni huu wa ile layer tuliyoirender, ambapo haya ndio matokeo yetu baada ya ku click. Pia haya tunayaona hapa kwa sababu hii backdrop hapa ipo on hii hapa, ndio maana tunaona hii viewer node inafanya kazi, yani tuna view kitu ambacho tumekirender ndani ya compositing layer hapa, hii window. So nina uwezo wa kuadd kwa mfano shift A, napata node kama zilivyo node zingine, lakini hizi ni za compositing, so zipo tofauti kabisa, ambapo hii compositing hata kwenye Photoshop unaweza ukaifanya, kwenye After Effects vile vile unaweza ukaifanya. Ni very simple, ila tu hapa tunaifanya tukiwa ndani ya Blender na tunatumia node. Ukija kwa mfano hapa kwenye color, alafu ukasema labda una add RGB curves, ambapo hii node ipo kwenye, yani RGB curves effects zipo kwenye After Effects, kwenye Photoshop, almost kwenye image manipulation software yoyote zipo. So nikija nayo hapa nikidrop namna hii, nina uwezo wa kubadilisha yani ile muonekano, nikaupa look nyingine. Kwa mfano hata kama nataka ni change hapa ni rangi zote, yani red, green na blue nazifanyia effect hapa, lakini naweza nika click R kwa maana ya red peke yake, nikawa nina edit red peke yake, ninabadilisha au na boost hivyo, na green vile vile naweza nikabadilisha green peke yake, na blue vile vile naweza nikafanya chochote, na ninaweza nika add node kadhaa hapa kulingana na matumizi yangu. Labda kuna hii hapa color balance ambapo na wenyewe ipo kwenye software nyingi nyingi. Unaweza ukafanya mambo yako hapa, mwisho wa siku unapata kitu ambacho unakitaka. Sasa ukishapata matokeo, mwisho wa siku utaweza ukachukua ile matokeo ya mwisho ambayo unaona katika viewer node. Hii viewer node ni kwa ajili tu ya kuona hapa kwenye kompyuta na backdrop hii inapokuonyesha hapa, yani macho yako yanaona. Lakini ukitaka urender ni lazima sasa image hii hapa uconnect na image ya kwenye composite ili ile final look iweze kuonekana. Na hata ukija hapa kwenye ile window ya kurender unaona kabisa kwamba final results yangu tayari ina effects ambazo nimeziongezea. Tutakwenda kuangalia mbeleni huko, tutakwenda kuangalia ni jinsi gani ya kuadd Effects tofauti tofauti ndani hapa ya kwa kutumia nodes, lakini kwa sasa hivi tunataka nikupe introduction kwamba unaweza ukafanya effects zozote ukiwa katika compositing hapa. It's more powerful than this ninachokwambia, yani ina nguvu sana hii hapa. Nafuta hizi node hizi na hold control and X ili hizi connection zisifutike. Nikirudi hapa kwenye layout hapa, ninataka ni render tena, lakini kwa namna ya tofauti. Nilivyo render ile ya kwanza ilikuwa imetoka hivi, na dunia yetu, kumbuka kwenye material ya dunia kule nilikufundisha, dunia yetu imerender hii rangi ya gray huko kwa sababu ndio iliyosetiwa kwa sasa hivi. Lakini kuna muda unataka turender tu ile front, yani kitu tulichonacho kwenye scene, alafu background huku tuende kuweka kitu kingine tofauti. So hapo hivi huwa tunakuja hapa kwenye render settings, alafu hapa unakuja kwenye film, hapa chini kabisa kwenye film. Ukija hapa kwenye film unakuja unatiki hapa transparent. Baada ya kutiki hiyo transparent, ukirender image yako inatoka kama hivi. Material ya dunia yale yaliyokuwa nyuma, ile rangi ya dunia ya gray tena haipo tena. Manake ukienda katika compositing huku nyuma, kwa sababu ni alpha, kuna alpha channel, manake unaweza ukaweka image yoyote au kitu chochote huko nyuma na kikaonekana kika blend vizuri. So hebu kwa kutumia mfano huu twende kwenye compositing tena. Hapa tayari tupo kwenye compositing, unaona ipo box peke yake na background tena haipo. Kwa maana hiyo tunaweza tuka add kitu kingine chochote. Nikija kwenye folder yangu hapa, ninaweza nikawa nina image ambayo ndo nataka niweke huko nyuma labda. Kwa hiyo naweza nikaichukua image nikaidrag and then nikaidrop hapa. Nikidrop itakuja na node yake tayari ambayo ipo ndani ya node ambayo ni node tu ya kawaida ya image. Hapa ina image, ina alpha, ina depth. Na ukitaka uone, ukihold control na shift afu ka click, unaona image yenyewe peke yake kwenye viewer node. Ukihold control na shift tena afu ku click, unaona alpha channel yake ilivyo na depth hiyo hapo, lakini hii haina in this case. Ila hii hapa ukihold control ku click, image ipo hivi, alpha ipo hivi, kwa maana hapa kwenye white manake kuna kitu, huko kwenye black manake hakuna kitu. Na ukiclick tena unaona kwenye depth pia kuna only white, kuna kazi zake mbeleni tutakuja kuziangalia hizo. Lakini kwa sasa ninataka hii background ikae juu, yani hapa kwa mpangilio tu mzuri, alafu ni shift A. Ninachotaka ni kwamba ni connect, niichanganye, yani kwa maana nyingine niichanganye hii node pamoja na hii hapa, zote kwa pamoja. Niki shift A nikaja hapa kwenye color, kuna color mix node hii hapa. Nikiclick unaona kwamba inaniruhusu mimi kuchanganya rangi mbili kwa pamoja. Nikihold control shift and click, hakuna kitu sasa hivi kinachotokea kwa sababu haiingizi kitu chochote huku. So nikiingiza hii image into image ya kwanza hapa, unaona napata, kwa sababu factor yangu sasa hivi ipo moja. Kwa hiyo moja hii ina manake inahesabu socket ya chini peke yake ndio inayoonekana, na zero manake socket ya juu ambayo ndio hii hapa hii ndio inayoonekana. Sasa socket ya chini pia tunaweza tuka connect hii box ikakaa hapa. Nikihold control shift na kuclick katika hii mix node tena, unaweza kuona sasa hivi nipo 0, nikienda all the way to 1 inatokea hii huku ya chini na black thing hapo. Lakini nitakapobonyeza haka kakitu haka na iambia hii node itumie alpha iliyopo, yani itumie ile ule uwazi wa nyuma ile kuweka hii image. Okay. Na image yetu kama unavyoona sasa hivi kwenye backdrop huku inavyoonekana, inaonekana namna hii, yani kwamba kuna box alafu and then image yetu imekaa vizuri hapo. Hata tukienda tena kwenye hizi node, hizi node nikihold ka tile kale ka mouse afu na kuclick, naweza nikapan na hizi node kama ilivyo kwenye navigation yoyote, na kuzi select ni kama kawaida tu kama hivyo. So hii final image hapa, kwa maana hiyo naweza nikachukua hii mix node ya sasa hivi sasa ambayo ndio image yetu mpya, afu nika connect na compositor kwamba hata kwenye render huku yenyewe ndio ikatokea. Lakini kuna kitu kimetokea hapa ambacho kuna hii transparent ya huku pembeni bado ipo, haijatoka. Hii ni kwa sababu ukiangalia image yetu hii hapa ina ukubwa wa 626 kwa 469 pixels. Manake na kati sisi huku tulirender 720p, kwa maana hiyo ukubwa umetofautiana. Kuna namna ya kuiforce. Ukishift A unaweza ukaenda kwenye wapi pale kwenye distort, alafu kaja kwenye scale hapa ukaclick scale, kwa maana hiyo ili uende ukaiscale hii image hapa ukaiforce, uka drop hiyo node hapo, Katikati ya hizo connection mbili, and then itajiconnect yenyewe, and then change hii hapa iende kwenye render size. Maana yake ile image yetu itajikuza, itakuwa kama vile yani imekuwa kubwa, yani 720p na yenyewe imejiforce, lakini kuna pixels ambazo zimepotea hapo. Lakini ya hilo tutakuja kuliangalia baadaye. Na hapa inatupa opportunity sisi ya kuendelea kufanya effects nyingine. Kwa mfano ikija kwenye color, tunaweza tuka add labda color balance node hii hapa. Nikidrop hapa kwenye viewer node afu ikaji connect, maanake ninaweza nikaanza kubadilisha kuweka image vile ninavyoitaka mimi iwe. Let's say kwamba nikaongezea effects nyekundu hapo na nini na kadhalika, and then at the end nikija huku kwenye render, okay, nimesahau ku connect hii hapa image mwisho, effect ya mwisho kwenye composite. Nikiconnect hapa afu nikija huku kwenye matokeo ya kurender, nina uwezo wa kuichukua hii image yangu nikairender kama ndio final image. Baada ya kuja hapa kwenye image afu nitasema kwamba save, manake nitaweza kusave image yangu and then nitasema save image. In this case I don't like to save. Yeah, nitaka tu nikwambie hivyo juu ya compositing. Lakini sasa hivi tumeangalia kwamba una uwezo wa kucombine hii hapa, yani kwamba image ya kutoka nje, lakini hapa kuna hii hapa inaitwa render layer ambayo ni kawaida ndio ile box tulio render. Ngoja tu delete hii image pamoja na hizi effects zote tulizozifanya hapa katikati, alafu tuache tu hii composite. Kwa naileta hapa and then I connect image into image. Alafu twende kwenye layout tena ili tuelewane vizuri. Kuna uwezekano wa kuwa na scene mbili ndani ya Blender na zote mwisho wa siku ukazifanyia compositing kwa pamoja, yani ukazijoin kwa pamoja kupitia kule compositing. Ukija hapa juu tulipangalia kwenye video ya kwanza kwanza nadhani kule. Ukija hapa juu kuna scene. Let's say kwamba hii scene tuiite kwamba inaitwa box. Box ambapo ndo kuna box yetu hapa. Nikiclick hii hapa pembeni hapa nina uwezo wa ku add new scene ambao either naweza nika add scene mpya kabisa au nika add copy settings, yani nika copy settings au nika link copy au nika full copy. Sisi tutumie full copy hapa. Hii full copy ilichokifanya ni kwamba kila kitu imekicopy, yani imekicopy kama kilivyo. Imebadilisha tu hapa jina imekuwa box 001 kwa sababu majina mawili yaweze yakafanana. Let's say hapa tupaite labda MC kwa maana monkey. And then hili box naenda kulidelete, alafu naenda ku add mesh monkey. Namweka hapa monkey wangu. So and then nitakapo click hapa pembeni kuna scene mbili ambayo ya kwanza ni box. Nikiclick box inakuja kwenye scene ya box, na vile vile nikirudi kwenye scene ya MC inakuja kwenye monkey huku. Sasa nini kinatokea? Kwa mfano nikiwa kwenye box hapa alafu nika hit render button and then nikaja hapa kwenye compositing, sorry, hapa kwenye compositing nina uwezo wa kucopy hii node tena, ni shift D kutengeneza copy ya hiyo node hiyo. Alafu hapa chini ya hii node unaona hapa inakwambia kwamba hii ni scene ya box hapa. So tunaweza tukabadilisha tukasema kwamba hii nataka iwe MC. Kwa hiyo nikiclick MC mwisho wa siku inatakiwa ituonyeshe hapa monkey. In this case natakiwa ni render tena. Kama ulivyoona kwamba hata monkey imejaribu kurender hiyo scene ya monkey. Kwa hiyo nikihold control and shift afu nika click, unaona scene ya monkey na yenyewe inaonekana, alafu hapa tuna box. Kwa hiyo hizo tena mbili una uwezo wa kuzicombine, labda ukija kwenye color hapa afu ukasema mix, ukasema image ya kwanza nataka niweke hapa na image ya pili niweke hapa. Labda tu kabla sijaendelea, ngoja nirudi hapa kwenye layout, alafu ili box nikasema nilipush kidogo away ili liwe mbali na monkey, labda liwe dogo afu labda lisogee hapa hivi, and then yeah, and then nikihit render itakuwa box lipo huku alafu monkey yupo hapa. Kwa hiyo nikija kwenye compositing hapa ina maana monkey yupo hapo na box lipo huku. Kwa maana nikisema mix maana yake alafu nikiadd mix node alafu nika mix render layer ya kwanza na hii render layer ya pili, nika click haka ka kitu hapa ambako anaiambia kwamba itumie alpha katika kuzimix hizi mbili, itakuja kama hivi. Kwa kuwa hizi zote zina alpha, yani render ya kwanza ina alpha na hii hapa ya pili ina alpha, kuna node ambayo inaitwa, ukishift A ukija hapa kwenye color, kuna node inaitwa alpha over.
Hii hapa pia ni kama vile mix, inaenda kuzimix hizi scene mbili kwa pamoja, lakini ina produce kitu kimoja. Kwa hiyo labda image ya kwanza nikaileta hapa na hii image ya pili nikaileta hapa, afu nika control shift na kuclick, unaona kwamba zote ya kwanza hii imejijumlisha na ya kwanza hii ikatoa kitu hichi hapa kinaitwa namna hii. Kuna monkey na kuna box letu hapo. So hata ukiconnect hapa, manake ukienda katika final render unaweza ukakuta kwamba tayari scene mbili zimetengeneza kitu kimoja. Nimekufundisha hivi kwa sababu tunaenda kufanya compositing kidogo ndani ya Blender kwa kutumia ile taa yetu. So ile glow inayofanyika pale tunaifanya kwa kutumia compositing. Kwa hiyo unaweza ukafanya mazoezi kwa kutumia image, uka render image alafu ukaiwekea background nyingine tofauti nyuma, ikawa ina sound better. So thank you in this video.